Habari za asubuhi, mimi naitwa Masoud Kipanya. Nadhani pengine wengi kabisa tulikutana hapa siku nilipokuwa nakabidhiwa bendera ya kuwa balozi wa Naweza kupitia jukwaa la Tulonge Afya. Sasa leo tumekutana tena kwa sababu baada ya kuendelea na shughuli zangu kama balozi kwa kipindi, naendelea kutafuta sehemu au watu wengi zaidi ambao watasaidiana na mimi katika kuhakikisha kwamba huu ujumbe ambao tunajaribu kuupeleka kwa wanaume kuhusiana na uzazi salama, uzazi bora uweze kufika kwa watu wengi zaidi. Kwa hiyo leo nawakaribisha hapa na niko na mtu ambaye nadhani pengine wengi tumeshapata nafasi ya kumuona, anaitwa Sheikh Kipozeo. Lakini mlipoona niko na kalamu na karatasi, nikataka nimuulize bana, jina lako watu lazima walijue jina lako halisi. Tunakujua kama Sheikh Kipozeo, ni anaitwa Hilali Shaweji Makarani. Tunaweza tukaendelea kumuita hivyo hivyo Sheikh Kipozeo. Sasa ni washukuru Smart Generation ambao ndio wanaibeba kampeni hii ya Naweza na Sitetereki kwa vijana, Naweza kwa ajili ya wanaume upande wa wazazi, lakini lengo ni lile lile la kuhakikisha tunawafanya watu wengi sana wajue umuhimu wa baba au mume kuweza kuhakikisha anakuwa sehemu ya malezi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili tuweze kumpata mtoto ambaye ana afya, sio mtoto tu na mama yake. Taratibu ni zile zile kuhakikisha tunawafanya watu wengi wafahamu kuhusiana na kupishanisha kati ya mimba na mimba kwa miaka miwili, lakini pia kuwafanya mama akaendelea kulala kwenye chandarua chenye dawa kuanzia mwanzoni kabisa mpaka anakuja anazaliwa mtoto. Sehemu kubwa sana ya wanaume kuwa sehemu ya kuwapeleka kina mama clinic. Sasa Sheikh Kipozeo kama ilivyo title yake Sheikh, maana ni mtu ambaye kwenye jamii amekuwa akifanya kazi kubwa sana upande wa kiimani, lakini na kijamii kwa ujumla, na watu wako sehemu nyingi sana. Kwa hiyo mimi nikasema nimtafute Sheikh Kipozeo na yeye pia kule anakofika ambako pengine mimi sitoweza kufika aweze kuupeleka ujumbe wetu. Naomba nisizungumze zaidi, nilikuwa namtambulisha tu Sheikh Kipozeo. Karibu sana.
Asante sana.
Nadhani utatusafirisha namna ambavyo utatupitisha kule ambako unafika wewe, sehemu ya mawaidha ambayo unayatoa na kwingineko kote. Karibu, ongea na jamii.
Sawa sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Alhamdulillahi wahdahu wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
kwanza nashukuru sana kuweza kualikwa katika jambo hili muhimu kabisa, maana jambo la kulinda afya ni muhimu mno. Nawashukuru sana kwa hilo. Halafu moja kwa moja tunazungumzia kuhusu afya kwanza. Afya ni kitu muhimu sana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba yeye, anasema hivi: Allahumma inni as'aluka al-afia, ewe Mwenyezi Mungu, kwa hakika mimi nakuomba unikirimu afya, yani unipe afya. Wa as'aluka shukra ala al-afia, na nakuomba unipe nafasi ya kushukuru juu ya hiyo afya ambayo umenipa. Kwanza unaiomba ile afya kwa Mwenyezi Mungu, alafu unamwomba Mwenyezi Mungu akupe nafasi ya kushukuru juu ya ile afya ambayo kakupa. Kwa hivyo afya si kitu cha mchezo, kwa sababu bila ya afya huwezi kuyadiriki majukumu yako ya kawaida ya kila siku, tena majukumu muhimu kama hayo ya kulea watoto, kutunza mke, achilia mbali watu wanaokwepa majukumu. Watu wanaokwepa majukumu ni wale ambao wao wananunua tu mwanamke kwa muda mfupi. Yeye hataki kuoa, yeye anataka kununua tu kwa muda mfupi.
Ana shilingi zake 20,000, anaenda sehemu ambazo zinauzwa, sehemu ambazo wamekaa kina dada wanajiuza, ananunua kwa muda mfupi, anakidhi haja yake, basi hataki tena mke mpaka mwezi mmoja ujao au wiki mbili zijazo. Lakini kwa watu wenye akili timamu ndo wale ambao wanaingia moja kwa moja katika majukumu. Ukimwona mtu anaoa alafu anapata watoto, basi huyo kajali majukumu, kajitambua kwa ufupi. Na kujitambua ni kuzuri. Kwa hivyo tunatakiwa tuwajali wake zetu na tuwajali watoto wetu, kama alivyosema Mr. Masudi Kipanya hapa kwamba kuna hili jambo la kulala hali ya kuwa wamejifunika chandarua ni muhimu, kwa sababu malaria ni ugonjwa mmoja mbaya sana. Mara moja mtu anaweza akaaga dunia, hasa akiwa mtoto mchanga. Ni muhimu tu yani watu hawaachi dhana, hawaachi dhana. Hata hizi barakoa mzee, hizi barakoa watu walikuwa hawataki kuvaa, wanasema sijui zina magonjwa mtu ana yani almuradi tu katika jambo lolote zuri hapakosi upinzani. Kuna watu lazima watokee watu wavuruge tu basi. Na kunyonya mtoto unapomlea anatakiwa anyonyeshwe. Qur'ani imeeleza vizuri tu, walwalidatu yurdina auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radha'a, yani wazazi wa kike wawanyonyeshe watoto wao miaka miwili kamili kwa mwenye kutaka kutimiza hukumu za unyonyeshaji, anyonye mtoto miaka miwili. Mimi niliambiwa na baadhi ya wazee wangu kwamba mimi binafsi nilinyonya miaka mitatu. Wakawa wanaweka pilipili katika ziwa, katika titi la mama yangu mimi, basi mimi nikawa nawachukia wale wanaoweka pilipili, kwa sababu bado nilikuwa nataka niendelee tu kunyonya. Na hivi yuko mwanachuoni mmoja wa Kiislamu anaitwa Sheikh Muhammad al-Busairi, alisema hivi: an-nafsu katifli, nafsi ni kama mtoto mchanga, in tuhmilhu shabba ala hubbi radhaa, ukimzoesha kunyonya mpaka anaota ndevu atanyonya tu. Wa in taftimhu yanfatimi, na ukimzuilia anazuilika. Kwa hiyo kunyonya ni kitu muhimu sana, yani watoto wanakuwa na nguvu. Nguvu haziondoshwi na chandarua, yani kujifunika chandarua au kulala hali ya kuwa umeweka chandarua wewe na familia yako, yani wewe na mke wako na mtoto wako, si sababu kabisa ya wewe kupungukiwa na nguvu za kiume. Sijui, si kweli. Nguvu za kiume zinapungua kwa mambo mengi, tutayaeleza mawili au matatu. Nguvu za kiume zinapungua kwa kuwa na mahawara wengi. Yani wewe una mke alafu unakuwa na mahawara wengi, basi mke wako hata kama alikuwa anang'aa kama lulu, utamwona mbaya, utamchoka haraka. Lakini ukiwa unajiepusha na mahawara, mke wako utamwona anang'aa siku zote na wala humchoki. Kwa hivyo watu wasiwadanganye watu kwamba eti ukilalia chandarua ndo nguvu za kiume zinapungua. Sio kweli. Nguvu za kiume zikipungua, kwani dawa si ziko? Sikusudii dawa za makemikali, dawa ziko. Vyakula hivi hivi, unaweza kuchukua dafu lile Ukakamulia ndimu tatu, dafu moja ndimu tatu, unakamulia unakunywa. Leo dafu moja ndimu tatu, na kesho dafu moja ndimu tatu, na kesho kutwa dafu moja ndimu tatu. Alafu angalia kivumbi. Na ziko nyingi nyinginezo. Tena hiyo uzuri wake sasa, hiyo hata kama mfano una makemikali mwilini yanasafishwa mara moja na madafu na ndimu. Na ziko nyingi nyingi dawa za kikweli kweli, yani ambazo zinasafisha kabisa sumu katika mwili. Kwa hiyo mimi napenda tu kuwahusia Watanzania, tuseme Watanzania wenzangu kwamba tuungane mkono na hawa jamaa katika jukwaa hili la Naweza. Siku moja nilikuwa namsikiliza Mzee Jakaya Mrisho Kikwete katika mambo ya kukata, yani kukemea uzinifu na nini, alafu watu waache ngono zembe na nini. Akasema kumbe inawezekana. Hili neno ndo nilikuwa nataka kumbe inawezekana. Yani ina maana inawezekana, si jambo ambalo haliwezekani. Inawezekana. Kinawezekana nini? Inawezekana Tanzania bila ukimwi. Alikuwa anasema hivyo yeye. Inawezekana Tanzania bila ya ukimwi, inawezekana. Yani watu wakielimishwa vizuri kabisa namna gani ya kujikinga na ukimwi, inawezekana Tanzania kuishi watu bila ya ukimwi. Na vile vile inawezekana watu wakaishi bila ya kupatwa na malaria. Na inawezekana watu wakaishi make kila kitu kina istidadi. Tunaingia sasa katika jambo jingine la maandalizi. Hata uko kuoa kwenyewe utakiwi kuoa tu kwa kukurupuka. Unafanya maandalizi. Basi na watoto pia lazima ufanye maandalizi. Sio uzae tu kama chizi. Kuzaa kuna utaratibu. Lazima utaratibu ufuatwe. Hata baadhi ya maswahaba wanasema kunna na'zilu wal Qur'anu yanzilu. Yani wao walikuwa wana unajua la haya fi din, katika dini hakuna haya. Unaweka wazi vitu. Kunna na'zilu, hii wanasema maswahaba wa Mtume Muhammad kwamba sisi tulikuwa tukimwagia nje zile sperms, mbegu za uzazi tulikuwa tunamwagia nje, wal Qur'anu yanzilu, na Qur'ani inateremka haikutukataza. Yani maana yake ni moja katika mipangilio ya uzazi wa mpango tuseme, uzazi bora.
Uzazi bora.
Sasa sio siku zote wewe unajaza mimba tu, unajaza mimba tu. Watoto wenyewe kuwatunza huwezi. Matokeo yake wanakuja kuwa vibaka, au bahati mbaya Mwenyezi Mungu atunusuru wanakuja kuwa laini laini, vitu kama hivi yani. Au wanakuja kuwa viumbe wa ajabu ajabu, mateja na nini. Kwa hiyo uzazi wa mpango katika Uislamu unajulikana, upo.